Nikukaribishe kwenye simulizi hii tuliyoiita Homa ya Dunia. Imeandikwa na kusimuliwa nami Abedi bin Nasib. Na watazama walio juu ya mgongo wangu, machozi yananitoka. Nalia nikiona hata hizo hewa yangu waipendayo, hewa inayowapa uhai wanaivuta kwa mashaka. Pale ninapojivunia kuitwa dunia, sioni tena watu wakizunguka mataifa kwa mataifa wakilitaja jina la Mola wao. Natamani niondoke. Nahisi wakati wangu umekwisha. Nahisi zile nyakati zilizungumzwa zimewadia, na vile ninavyonakili yaliyonenwa katika vitabu, maana imeandikwa mwanadamu ataivuruga dunia kwa mikono yake mwenyewe ili kuifikia ile siku iliyoandikwa, siku ya mwisho wangu. Mbona kila mmoja ameziba pua na mdomo wake kana kwamba mimi ni mzoga sasa? Mmeniacha nibaki na maswali. Sio nyinyi mliostarehe kwa fahari yangu juu ya mgongo wangu, kiasi hata kuomba dua siku za kuondoka kwenu juu ya mgongo huu zisifike. Ajabu leo mnanijia makundi kwa makundi katika hifadhi ya tumbo langu. Ajabu yenu ni kwamba yote muyaonayo na kuyasikia kila kona, bado mnakomoana, bado hamtaki kuwasikiliza wataalamu. Badala yake mmekuwa nyinyi katika nafasi zao, yaani hata asiye na elimu amekuwa mtaalamu akizungumzia juu ya adui huyu aliyevamia, ili hali wanaoyazungumza hata hawayajui kabisa. Adui anawashambulia kwa kasi, nanyi vifaa vya kupambana au kujihami naye mnafanya ni mitaji. Ajabu sana. Basi ya wataalamu hamiyataki, ya manabii hamiyasikii. Kila mmoja amelevywa na msemo wa Waswahili usemao, mama yangu hakuna mama yetu, mkasahau hata kidole kimoja hakivunji chawa. Kama kuna wakati ningewatajika kuwapa wosia, basi ningewaomba mshikamane, muoneane huruma, msikomoane, mrudi katika kundi, shikamaneni katika kamba moja. Sina haja ya kuwaambia pa kukimbilia, maana mwajua aliye juu ni mwenye nguvu na ni mjuzi zaidi. Basi kila mmoja kwa nafasi yake na kwa imani yake akimbilie huko. Korona sio rafiki yangu wala sio rafiki kwenu. Anatuona hatumuoni, anatuua hatujajua bado jinsi ya kumuua, bali tuna jitihada tu za kujizuia na kifo chake. Ni wasia wangu kwenu, tuishi kama tulivyoagizwa, tena tukiwa na mazingatio. Tena tukiwa na mazingatio. Hawa sio nzige tuliowafanya kitoweo baadhi ya maeneo. Vita hii inahitaji umoja na mshikamano. Kusikiliza wayasemayo wataalamu ni jambo la msingi sana. Ishi kama sasa itakavyo ili kujiokoa. Hakika mimi ni faraja kukuona uko juu ya mgongo wangu wa ardhi, japo pia wewe ni chakula ndani ya tumbo langu. Jukumu ni la kwako wewe. Unaweza kufuatilia simulizi hizi kupitia Jarida la Simulizi YouTube au kupitia ukurasa wa Facebook wa Jarida la Simulizi. Usisahau kusubscribe. Wasiliana nasi kupitia 0625 995872. Imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib.